Nishonee viatu vyangu, nina haraka. Kaka sasa hivi sio kuja tena mteja mwingine, unaacha vyako unamshonea mwingine.
Kushoto. Kushoto. Umekosa. Unapenda kusikiza mambo ya nje. Sasa hivi jamani. Fundi vipi?
Ah, shwari.
Shwari.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndio tupo. Mambo ya siku hizi Ulaya hamna haya. Hii mikono mikono hii utajitoboa bure bwana.
Ah, ndo hali halisi bwana.
Kwa sababu unajua nini? Ulaya siku hizi yani kule wanaona sana teknolojia yani. Teknolojia. Alafu kingine ujue kwamba wazungu yani, wazungu hawali njaa. Ulaya hakuna njaa rafiki yangu usisikie. Ulaya hakuna njaa kabisa. Alikwambia mtu Ulaya kuna njaa huyo muongo. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa katika mahospitali yale makubwa makubwa yale mahospitali makubwa yale kabisa, unaomba unajua kabisa kwamba ni mahospitali. Mimi nimekaa kwenda kufanya utafiti miaka 6. Nimekwenda mwaka 1900 na kitu kama mwanzoni mwa mwaka hivi ndo nimefika kule. Kule tena kule Ulaya mtu akienda hospitali kabisa ni mtu mkubwa, mtu mkubwa kabisa anatafuta sauti, aenda katika hospitali anataka sauti nyembamba. Hello sweetie, I love you. Kwa sababu yetu tunakuwa na watu lazima. Ah, Ulaya magwiji wala.
Hatari.
Hiyo 9-10 mtu aenda kufanya show, kaenda kufanya show, basi kutoka hapa hadi hapa kote hapa maumbo ya mwanamke, huku mwanaume, juu sura ya mtoto. Ulaya kwa kuchezea chezea vitu. Ah, salala lakini Mimi naenda kufanya utafiti tu kule kwa sababu si unajua tena katika mambo yetu ya shule shule haya, kwenda kuimprove.
Kubadilisha nini bwana?
Ya, kwa sababu kule siku moja nimekaa hivi maskani naongea na watu basi jamaa akasema, mimi njaa inaniuma kweli. Faster tu kajikuta hotelini anakula.
Lakini kaka, hapa Bongo maisha magumu hapa mshikaji.
Yes.
Kweli?
Mimi natamani kwenda Ulaya, lakini kufika kwake. Kufika kwake ngumu.
Hapo nauli unasema.
Yaani ndio sisi tunavyoongopeana kufika hize.
Sasa tutafikaje kule? Maana mimi nchi nimeshaichoka.
Sana.
Nchi gani? Kila ukienda kupima unaumwa. Kila ukienda kupima unaumwa. Mimi bwana nataka nende zangu huko Ulaya.
Ukafanya nini?
Vitu vingi tu, lakini kingine pia,
Unaona hiki kichwa changu hiki? Kilivyo tu.
Kimebondeka bondeka mara hapa shimo mara hapa ni nataka kikae sawa. Kama Michael Jackson alivyoweka pua yake sawa.
Hiyo ize tu. Hiyo. Ah, hiyo ize. Kufika ize sana. Unajua unafanyaje? Tafuta 3,300. 3,300 tu leo umefika. Unachofanya wewe unaenda kununua mwamvuli. Nimesemaje? Mwamvuli. Nimesemaje? Mwamvuli. Ehe, unaenda kununua mwamvuli. Pale unaponunua mwamvuli unatafuta magorofa makubwa makubwa, kwa sababu kunchi yetu huku ndege saa 7 saa 7 by 6 saa 6 hivi. Nimesemaje hapo? Naomba nikufute. Unaona bwana, sasa unakwenda katika ile magorofa unaangalia hii wapi. Wewe kazi yako katika ndege, angalia kwenye mkia huku. Huku kwenye mkia kwa tuna bendera huku. Unajua hata hii Florida. Unachofanya wewe ikikupita tu wewe unakimbia hapo. Unaruka. Ukiruka unafungua mwamvuli unajikuta kwenye bawa la ndege. Cha, ize tu. Cha. Ukishuka tu kwa Florida unakutana kina Eminem, usije kula Black America kule. Hey, how this man? This now.
Hadi Vincent yupo huko.
Mimi mwenyewe naweza kukuta picha yangu sanamu nimewekwa hivi. Mtafiti wa kwanza. Hiyo moja. Mbili, kama ngumu unakwenda posta. Posta huku nyuma nyuma huku mita mita ya nyumba nyeupe huku kwenye watu wengi wanaolinda linda huku. Utakuta kuna bomba jeupe jeusi limepita hivi moja kwa moja. Wewe lile panda juu ya lile bomba lile. Tembea kwenye lile bomba lile. Unatembea nalo. Huku kwenye bomba huku utakuta kunajua kuna nini huku? Utakuta kuna tobo huku. Ingia kwenye tobo utakuta maji. Basi unaogelea. Unaogelea. Hizo sana unaogelea. Ukiibuka tu Atlanta. Ulaya mchezo. Hiyo Ulaya mara mwisho nakumbuka natafuta nauli sina, nimemwambia mtoto mdogo. I have the money, I want to back in Tanzania. Mdogo akasema usijali tuko benki. Mtoto na draw pesa ananipa ndo narudi huku. Ulaya. Hizo sana. Alafu kingine Ulaya miogo miogo hii hakuna. Kule tambi, fruti fruti zi custard, aloe vera nini na nini.
Moyo mgumu haufungwi kwa spana. Wala ujasiri wa mtu hauletwi na mtu mwingine bali ni yeye mwenyewe. Kwa nini mnajifedhehesha kwa majambo madogo madogo?
Niko na hadisia tu hapa.
Mnatamani kwenda Ulaya Wakati Bongo hamna hata kaya. Kumbukeni nyinyi ni vijana na mnapaswa mkomae kihardcore kama Arnold Schwarzenegger mzee wa Predator.
Ah, nimeishi naye mtaa mmoja Florida.
Ah, lakini sawa kama kukomaa mbona sisi tunakomaa lakini hatutoki.
Sana.
Eh?
Eh, sana.
Au semaje?
Sasa.
Kumbuka maisha ni kama sifuri. Unapoanzia ndipo utakapomalizia. Kama umezaliwa nyota yako ya mbwa, basi usishangae kuwa mlinzi mpaka kufa kwako. Na kama umezaliwa nyota yako ya punda, basi wewe utakuwa mbeba mizigo Kariakoo hata uende Ulaya. Kwa hiyo mjishembedue, mjiachie na mjitume kwa bidii. Acha kukaa domo wazi kama lango la aisi. Maisha ni matamu, jitumeni hapa hapa Bongo mtatoka.
Ndio hivyo tu.
We sio wewe. Unatuongopea. Ulaya gani unaenda kwa mwamvuli? Wewe muongo. Hebu baba nige viatu vyangu niondoke.
Huko huko kwa baba.
Poteza muda hapa.
Babu, kaongopewa za wenzako baba.
Ulaya kwa
Tuharibiane siku tu hapa yani. Yaani hamna wewe una kazi ya kufanya.
Hamna. Pilika pilika tu.
Shamba.
Eh.
Shetani ndemwa mkubwa.
Fundi. Vijana hawajui maisha hawa. Hebu fanya 300 hapo nirudi nyumbani kwangu.
300?
Eh.
Ulinipa hela kwani?
Ah, si mimi nasema best siku nyingi. Toka nirudi Ulaya ndio hivi hivi tu.
Mimi 300 sina bwana hapa.
Ndio basi hata miogo utafune.
Sasa ndugu yangu si mtu wa Ulaya bwana. Sasa mtu kaja Ulaya juzi juzi hapo ndugu yangu. Eh?
Mambo mengi sio lazima ujikweze kweze. Sasa midemu ile ilivyokaa hapa nini? Kwa nalipa 300 unipi.
Ah, sasa basi baadaye kuna kichwa kidogo kiniletee hela bwana hapa.
Nipe hata kamba nikauze basi nitapata hela mbele huko.
Sasa bwana chama siara bwana, unajua ndio ofisi yenyewe bwana.
Poa basi mimi nikaangalia mbele hapo kwenye kinywa cha kahawa.
Poa. Haya basi mpango Ulaya bwana, tuondoke.
Poa. Fundi.
Eh. Jamaa.
Fundi. Naona umeiona shoti au bado? Eh? Haya.
Baba. Vipi? Uko juu tayari? Fundi, juu tayari huku shoti? We fundi. He, shoti imehamia kwenye meza ya chakula. We fundi. Hebu niangalie kwanza. Fundi, kwani vipi leo? He. Wenzangu. He. Hebu. He. Jamani fundi, eh? Jamani fundi, mimi nimekuta uangalie shoti, umekula chakula, mume wangu atakula nini jamani? Eh?
Ni hapa nimepima pale moja kwa moja mpaka kule. Kijana ni choti imeanzia hapa. Kwa hiyo itamalizikia pale choti nimeiona.
Unasemaje? Na hiki chakula eh kinahusiana nini na mambo ya shoti? Eh? Hivi wewe unijui unanitania eh? Aya nje. Nakwambia toka nje. Toka nje nakwambia.
Tata mama.
Nakwambiaje toka nje? Unisikii? Toka nje.
Tata mama, mimi kazi yote nilofanya hapa ndani kwa yote nilipe hela yangu, basi nilipe hela yangu mimi.
Nini?
Nilipe hela yangu.
Ina maana umeme kutengeneza chakula changu ule nikulipe hela yako. Hivi wewe unijue? Ah, toka nje. Toka nakwambia.
Sitoki mimi nataka hela yangu.
Toka. Wewe unanitania, hebu toka nje. Toka nakwambia.
Basi ningie basi nimalizie basi.
Umalizie nini?
Nimalizie chakula.
Eh? Hebu toka.
Sasa tumalizie mimi nisikubali mimi namalizia. Ya, tuondoke.
Hivyo hivyo.
Fundi cheleani kaletewa vitambaa, mwenyewe kataka suruali tatu. Fundi akajibu ewaza vimefika, kumbe mfukoni fundi kachacha, vitambaa akauza na pesa kati ya ndani. Wiki iliyofuata mwenyewe kafika, anauliza wapi suruali zangu? Fundi analia yo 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 yo, lete hela hapo. Ah, tena mmevaa magauni kama mmependeza kama gunia ya mashine. Haya, pendezeni sasa hapo na hiyo.
Maneno yako.
Nataka ni bwana una hela wewe. Ah, bibi Mkude yuko wapi?
Bimkude.
Eh.
Toka juzi.
Yuko wapi? Ndio maana nakuuliza yuko wapi?
Toka juzi kafiwa.
Na nani tena?
Nikikwambia tamwonea huruma. Kafiwa na bibi yake mzaa babu yake.
Maana ngoja kufuata deni langu na. Sasa.
Hii hapa.
Afu hatujaongea kuhusu hiyo sasa.
Tusiongee sasa.
Haya, niambie mamangu.
Ai, mimi na wewe.
Eh.
Mimi na bwana mimi siongee kwa mdomo bwana.
Nipe.
Njoo kesho kutwa uje kuchukua hela yako.
Sawa.
Kesho kutwa njoo chukue.
Sawa.
Pitia tu.
Sawa. Ah, sawa. Sawa. Sawa.
Haya.
Sawa.
Kwa heri.
Sawa.
Ila kesho kutwa.
Sawa. Sawa.
Haya.
Kaondoka.
Kaondoka?
Huyu hapo. Afu masela yako. Kakuachia.
Ala. Mweupe biu.
Kama papai.
Shie. Nyewe wenyewe nani gani nyie? Eh? Mie yenyewe tena mnanigeuza video tena eh? Shie.
Shoga, tueleze siri ya mafanikio yako.
Bambino, bambino shoga zangu.
Bino.
She. Mule yenyewe kwenye bambino mule kuna nyungu nyungu mule.
Haya.
She. Mule yenyewe nimetia super glue pamoja na jiki mule yenyewe. Mule yenyewe kuna maji ya betri mule.
Ha.
Mule kwenye bambino nimetia upupu mule, nimetia na yaiviza. Nye mna namna gani nye?
Usimalize maneno, onyesha vitendo shoga.
Mimi mchezo eh. Natembea nayo bambino yangu. Hii hapa. Bambino. Siku tatu tu mweupe pe. She. Hivi mnadhani bila kupaka bambino huyo Bakari we au huyo Mohamed atakutakeni?
Bambino. Mimi zako hii sio nzuri pakai. Si unaona mwenyewe, si unaona?
Kweli eh?
Eh? Unaona mwenyewe? Hii rangi yake yenyewe haivutii. Angalia. Ovyo. Hii ukipaka usoni haifai kupaka usoni.
Wenyewe namna gani wewe?
Ah! Bwana nuka.
Umwenyewe kuna yaiviza. Nyenye njui. Hii inapakwa umu. Hii yenyewe mnapaka mnasuguaga umu. Umu palipokuwa peusi umu. Mnasugua umu, mnasugua umu. Umu wenyewe palipokuwa peusi kote umu mnapasugua umu. Umu. Eh?
Kweli ukitaka uzuri, uzurike.
Na umu pengine na umu usoni umu kote palipokuwa peusi umu mnasugua siku tatu tu. Mnakuwa weupe pepe.
Kwenye bendera yetu kuna rangi nne: njano, kijani, bluu na nyeusi. Hizo nyingine zitasemwa na wafanyabiashara, maana huwakilisha madini, bahari na uoto wa asili, na wao ndivyo wavipendavyo hivyo, naongopa.
Kweli we?
Lakini mimi niacheni niseme nyeusi. Enyi walimbwende vimbwende, mlishawahi kuona ubwabwa ukiliwa kwa tende?
Hapana.
Basi rangi nyeusi wakilisha Mwafrika asilia, na yeyote mwenye kuiponda na kuitukana mbali tutamtupia.
She.
Amini amini nawaambieni, kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Useme huu ni kweli. Mtu mweusi kujichubua haupendezi. Ona, mmekuwa kama manyani yaliyokula kubeli. Lengo langu si baya kuwatukana na kuwadhalilisha, la hasha. Ila dada mmoja kule Masaki kwa jina aliitwa Tina, alikuwa mzuri, mwenye rangi nyeusi na mrembo wa kuvutia, lakini kwa ujinga na uzembe akaamua kujichubua, juso likamshuka likawa kama kitumbua kilichoungua. Kwa nini mcheze na nyuki halafu mwogope manundu? Je, kwa nini mununue chandarua halafu muhangaike kuiziba matundu? Mpo tayari mishavu kuwashuka na kuwavimba kama mapaka ya Muhimbili? Basi acheni kujichumbua, ila msije kuacha kujilemba.
She.
Nasikia mwenye bambino anatuletea tu bambino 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 bambino, kampelekee na mumeo.
Mwarabu.
Kelelege bwana we.
Ni kelele nini? Unaleta vitu vingine havifai hata katika dunia hii. Naiga iga.
Yule nye kaongea kweli hivyo yule nye.
Kweli.